Of the Kenyans.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Chama cha wamiliki wa matatu kimeshirikiana na uongozi wa bustani inayohifadhi kumbukumbu za shambulizi la bomu la mwaka 1998 hapa Nairobi kimewapa baadhi ya Wakenya usafiri bila malipo, huku waathiriwa mkasa huo wakifanya hafla ya ukumbusho. Meneja wa bustani hiyo Natasha Mbugusa anasema hatua hiyo imelenga kuhifadhi kumbukumbu za tukio hilo na pia kuelimisha vijana wa kizazi kipya kuhusiana na shambulizi hilo. Shambulizi hili lilisababisha vifo vya mamia ya watu huku maelfu wakipata majeraha. Miaka 27 baadaye, baadhi ya waathiriwa wanaendelea kupigania kulipwa fidia.
Celebrating the 27th anniversary of the tragic attack that took place 27 years ago that had so many thousands injured and innocent lives lost. And on this day, we have a few partners who've come on board to support us, just to give back to the community and say thank you during these hard times.
This event is very important in terms of preserving history, and many people don't know about it, or maybe they don't remember. Like you can find there are children who were born on that day, or maybe that year, and years after, but they didn't know about this memorial park and what is preserved in this park. So by offering the free rides, we want to use it as an opportunity to also spread the word and tell the public about the terror attack that happened in 1998.
Nayo serikali imetoa msimamo thabiti.